لسوف لترويني بتحميل.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي بعد. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, famadha hadatha wa madha jara? Bal man huma zawjata al-habib allatani atabahuma al-Qur'anu al-Karim, walimadha? Kipi kilichotokea Na yapi yaliyojiri na ni wepi wake hao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao Qur'ani iliwakemea, Qur'ani iliwakanya. Qur'ani kama ambavyo tulivyochukua Ijumaa iliyopita katika Suratu Tahrim, katika aya iliyosema in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Waislamu, ni aya ambayo tuliichukua katika kuunga mkono mara ngapi alipata kutajwa kwa jina waziwazi kabisa, kwa yani live bila ya chenga, kinaga ubaga, malaika mkuu kabisa Jibril alayhi salam. Tukasema ametajwa mara mbili katika Suratul Baqara na mara moja katika Suratu At-Tahrim. Lakini swali hili tulilijalia kuwa swali juu ya meza yenu na lazima tulijibu biidhni Rahmani jalla fi ulah, ili tuweze kuendelea na khutba yetu. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya kile ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ile siri aliyotoa kumpa mke katika wake zake. Wapo waliosema ya kuwa alimweleza Hafsa bintul Faruq radhiyallahu anhuma wa ardahuma, alimweleza ya kuwa nataka nikupe habari, inna abaki wa aba Aisha yakunani khalifatai ala ummati min ba'di, kwamba nataka nikupe habari na siri kwamba baada ya mimi kuondoka baba yako wewe ambaye ni Umar na baba yake na Aisha ambaye ni Abu Bakar radhiyallahu anhum jamia, hao ndio watakaokuwa makhalifa, viongozi watakaonirithi mimi baada ya kuondoka katika kutawala na si katika utume. Lakini Hafsa alikwenda kuvujisha siri hiyo kwenda kumweleza Aisha. Hii kauli katika kauli wanawachuoni. Kauli ya pili nasema hapana, siri aliyotoa Bwana Mtume alimkhabarisha mke wake Hafsa ya kuwa Ummu Ibrahim Mariatul Qibtiyya, kwamba nina mpango wa kumwacha na atakuwa haramu kwangu, naye akaenda akavujisha. Waislamu, hii sio mada yetu, pengine Allah akituwafikisha iko siku tutakuja kuizungumza hiyo. Lakini wake hawa wawili kwa kauli ya Umar na kwa kauli ya wanawachuoni wengi kabisa walikuwa Hafsa na Aisha radhiyallahu anhuma jamia. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, sasa tuendeleze muendelezo wa mada yetu juu ya malaika mkubwa kabisa katika malaikatur Rahman, juu ya yule aliye komando wa Allah, juu ya yule ambaye ndiye jemedali wa Allah, Jibril alayhi salam. Na kipengele cha tano au nukta ya tano ilikuwa inasema wadhifatu Jibrila alayhi salam. Ma kanat wadhifatuhu, wadhifa wake, kazi yake ilikuwa hasa ni nini Jibril alayhi assalam? Ikhwata alislami wal iman, inna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala likulli malakin min almalaikati wadhifa. Allah subhanahu wa ta'ala kila malaika katika malaika wake amewajalia kuwa na wadhifa maalum. Sote tunafahamu ya kuwa malaika Mikail amekuwa ni muwakkal biinzali al-amtar. Allah amemwakilisha, amemfanya kuwa ni waziri wake wa masala ya umwagiliaji, yani maji na ushushaji wa mvua Kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini malaika Israfil alayhi salam, kama ambavyo tunavyofahamu sote, yeye kazi yake kuu katika kazi nyingi alizonazo ni infakhu asur, ni kupuliza paragumu, kupuliza parapanda. Wanufikha fi ssur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Paragumu itapigwa mara mbili. Pigo la kwanza watu wote watakufa, pigo la pili watu wote watafufuka. Na hii ni kazi ambayo wamekabidhiwa malaika huyu adhimu kabisa Israfil alayhi salam. Ama tukija kwa Munkar na Nakir, hao kazi yao ni kuwafata maiti kaburini, hasa yule mgeni na mpya, na kumuuliza maswali mbali mbali, na alhamdulillah maswali hayo sote tunayafahamu. Amma malakul maut, hakadha thabata ismuhu fil Qur'ani al-Karim, hivi ndivyo ilivyothibiti jina lake katika Qur'ani tukufu, na hakuna dalili iliyo wazi iliyo sahihi inayoonyesha kwamba jina lake anaitwa Israil. Qur'ani katika suratu Sajda Allah anasema qul yatawaffakum Israilu la qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema ya kuwa ewe Muhammad, anayewafisha na kutoa roho zenu ni yule malaika wa umauti, malakul maut. Jina la Israil wanawachuoni wengi wanasema haina ushahidi sana yenye nguvu. Raqib na Atid kazi yao ni kuandika, waandishi wa Allah, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Waislamu, tukiendelea ili uwe upate kujua kutofautisha baina ya kazi ya Jibril alayhi salam na malaika wengine. Kwa kumalizia, kuna malaika special kazi yake yeye anasimamia tu mlangoni pale peponi, hapiti isipokuwa yule aliyepitishwa. Wako waliosema anaitwa Ridwan, lakini kuna malaika kazi yake yeye ni kusimamia pale motoni, anaitwa Malik. Waqalu ya Maliku ud'u lana liyaqdi alaina rabbuk, kama ilivyokuja katika suratu Az-Zukhruf. Fama wadhifatu Jibril alayhi salam? Jibril alayhi salam sasa kazi yake ni nini, pamoja na kazi nyingi alizo nazo? Ama wadhifatuhu alayhi salam fahuwa safiru al-anbiya wa kabiru umanai wahyi samaa, huwa sahibu al-wahy. Jibril alayhi salam ndio balozi wa manabii na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril alayhi salam ndio mkuu mwaminifu mkuu wa wahi za mbinguni. Jibril alayhi salam ndio mkuu wa protokali zote za huko mbinguni. Jibril ndiye mteremshaji wa wahi. Waislamu, fama huwa alwahyu lughatan wa istilaha? Hii wahi manake nini? Alwahyu lughatan kama dhakara dhalika ba'du ulamai lugha huwa al-i'lamu as-sari'u al-khafiyu. Wahi maana yake taarifa ya haraka kabisa tena ya siri kilugha. Nimepata wahi maana yake nimepata taarifa ya haraka ya express, taarifa tena ya kificho ya siri ya hali ya juu. واصطلاحا ذكر علماء الشريعة إعلام الله أنبياءه بما يريده أن يبلغه إليهم من شرع أو كتاب أو رسالة. أما كشريعة ni taarifa ya Allah kwa manabii wake na mitume wake, hupeleka yale anayoyataka katika kuyafikisha kwao kutokana na sheria mbalimbali au hata vitabu au hata ujumbe katika jumbe zilizokuwa za kawaida kabisa. إخوة الإسلام والإيمان، لقد شرف الله الملك جبريل عليه السلام بإنزال الوحي على جميع قلوب الأنبياء والرسل. Allah subhanahu wa ta'ala amempa heshima ya hali ya juu malaika Jibril alayhi salam kwa kile kitendo cha kumchagua na kumteua peke yake, tena akawa ni mjumbe wa kudumu tokea nabii wa kwanza mpaka wa mwisho. Amekuwa Allah amemchagua na kumteua kuwa yeye ndiyo mteremshaji wa wahyi juu ya nyoyo za manabii wake na mitume wake. Wa i'ta'u hadhihi alwadhifa al'azima tashrifan wa takriman lahu alayhi salam. Na Jibril kuchaguliwa, kuteuliwa, kupewa kazi hii maalum, wadhifa hii maalum ya kutoa ujumbe kutoka kwa Allah rafi'u samai bila amad, kuelekea kwa manabii wake na mitume wake. Hii Waislam ni heshima ya hali ya juu, hii Waislam ni takrima ya hali ya juu, hii Waislam ni utukufu wa hali ya juu kwa Jibril alayhi salam. Naam, Jibril alayhi salam huwa alwasit, huwa alwasita baina Allahi wa anbiyaihi wa rusulihi bilwahyi. Yeye ndiye wakati anachukua ujumbe kutoka kwa Allah anapeleka kwa manabii wake na mitume wake. Wa hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala uluwi makanatihi wa martabatihi baina malaikatihi. Na hii ikijulisha kitu, yajulisha kwamba namna gani Jibril alivyokuwa na cheo chake kilivyokuwa cha juu kabisa, na nafasi yake imekuwa ni ya kipekee kabisa juu ya malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, katika Suratu Nisa aya nambari 163 Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza mtume wa kwanza kabisa kutumwa katika mitume wake au aliyowatuma ni Nuh alayhi salam. Man huwa awwalu ar-rusul? Nani mtume wa kwanza katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi leo ukiwauliza mtume wa kwanza ni nani, watasema ni Adam. Lakini Qur'ani sura ya 4 An-Nisa 163 inaeleza ya kuwa mtume wa kwanza aliyepokea wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya Jibril alayhi salam alikuwa ni Nabii Nuh alayhi salam. Allah anasema inna auhayna ilaik, inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuh wan nabiyina min ba'di. Hakika sisi tumekuletea ufunuo ewe Muhammad, tumekuletea wahyi ewe Muhammad, kama ambavyo tulivyopeleka ufunuo na wahyi kwa Nabii Nuh alayhi salam na mitume na manabii wengine baada yake. Idhan hadha almalak alkarim alladhi a'tahu Allahu hadhihi alwadhifa alkarima لم تكن خاصة بمحمد عليه السلام، لم تكن خاصة بمحمد عليه الصلاة والسلام، إنما بدأ منذ أن أرسل الله نوحا عليه السلام. هو رسول الله الدائم إلى أنبيائه، هو سفير الله الدائم إلى أنبيائه. Hakuanza Jibril alayhi salam kupeleka wahyi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali alianza tokea zama za Nabii Nuh alayhi salam. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama.
Amekaa kwa watu wake miaka 1000 kasoro 50. Ina maana kwa kipindi chote cha utume wa Nabii Nuh, Jibril alikuwa akidili na Nuh. Nuh alipoondoka, aliyefuata alikuwa na dili na yule, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyowasemesha na kuwasiliana na manabii na mitume wake. Katika Sura Shura Allah anasema, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya au min warai hijab au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha. Hapaswi kiumbe yoyote yule kusemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kupitia katika njia moja katika njia tatu. Kwanza wahi. Pili, Allah anaweza akamsemesha lakini nyuma ya pazia. Wakallama Allahu Musa taklima, kama alivyozungumza na Nabii Musa alayhi salam, lakini min warai hijab, nyuma ya pazia. Lakini njia ya tatu, njia ya kwanza ni wahi kutumwa Jibril alayhi salam. Njia ya pili Allah kumsemesha live yule mtume wake, lakini hamuoni bali anapata kumsikia tu. Njia ya tatu, au yursila rasulan fayuhia biidhnihi ma yasha, au amtumie mjumbe au amtumie mtume kupitia kwa mtume yule, kwa mjumbe yule apate kumpelekea wahyi wowote ule anaoutaka, ujumbe wa haraka kabisa na wasiri kabisa anaoutaka. Waislamu, au yursila rasulan, hii rasul wa hapa anakusudiwa Jibril alayhi assalam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Alquran alkarim yuthbitu lana, athbata lana وما زال يثبت لنا أن جبريل عليه السلام هو سفير الله ورسول الله الملكي إلى جميع أنبيائه ورسله. Qur'ani tukufu imetuthibitishia na inaendelea kututhibitishia ya kuwa Jibril alayhi salam ndiye balozi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume manake nani? Aliyetumwa. Wewe unaweza kuandika barua ukampa mtu ukamtuma sehemu, nimemtuma, ni mtume wako, kilugha hiyo. Usije ukasema leo tumeambiwa kuna mtume mpya anaitwa Jibril, maana Waislamu ndio tulivyo sisi. Jibril Qur'ani inamuita kuwa ni rasul, warasulu ursil, na rasul manake ni mtu wa kutumwa, mjumbe. Qur'ani inatuthibitishia ya kuwa Jibril alayhi salam ni balozi wa Allah na ni mjumbe wa Allah, yani mtume wa Allah, lakini sio mjumbe mtume wa kibinadamu, ni mjumbe na mtume wa kimalaika. Anatoa habari kutoka kwa Allah na kupeleka kwa manabii wake na mitume wake. Katika suratu Takwir juzu amma, Allah anamwita Jibril, anasemaje? Innahu laqawlu rasulin karim. Hii Qur'ani tukufu ulioletewa kwa njia ya wahi, aliyekuletea si mwingine, hakika bila ya shaka ni kauli ya mjumbe aliyemtukufu kabisa. Wa hadhihi alaya waradat fi alqur'ani alkarim marratan. Aya hii ndani ya Qur'ani tukufu imekuja mara mbili katika suratu Takwir, innahu laqawlu rasulin karim. Qur'ani hii hakika yake bila ya shaka kabisa ni kauli ya mjumbe mtukufu kabisa, Jibril alayhi salam. Katika suratu Al-Haqa aya nambari 40, Allah subhanahu wa ta'ala anarudia tena anasema innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir. Mwishoni mwishoni, ukurasa wa mwisho, Qur'ani hii si maneno ya mashairi, Hayakutoka kwa kahin katika makuhan. Qur'ani imetoka, ameyasema, aliyoyaleta mualliman wa mudarrisan linabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kauli, ni maneno aliyoyapokea Jibril kutoka kwa Allah, kisha akaja kuyasema kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika idha raja'na ila qawlihi ta'ala la yamassuhu illa almutahharun fi surati alwaqi'ah, utakuja kuona ulama tafsir wanaeleza, wanasema Allah aliposema la yamassuhu illa almutahharun, haigusi, haishiki na hapaswi kuigusa wala kuishika isipokuwa wale watukufu, watakatifu wenye tahara. Wako baadhi ya ulama umma waliosema ya kuwa Qur'ani hii, wako wanaosema udhu wa kawaida kama huna huwezi kusoma. Wako waliosema udhu inakusudiwa ukiwa junub, una janaba. Wako waliosema hapana, hakuna aliyetoka nayo akaibeba kutoka lauhul mahfudh min as-samai dunya ila al-ardi ila rusulillahi wa anbiyaihi, isipokuwa yani aliyotoka nayo kutoka mbingu ya kwanza ya dunia, faanzala bihi ila al-ardi ila al-habibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, si mwingine isipokuwa yule msafi mtukufu mtakatifu ambaye ni Jibril alayhi salam. Katika Shuara Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Wama tanazzalat bihi shayatin wama yanbaghi lahum wama yastati'un. Qur'ani hii haikuteremshwa na mashaitani, wala hawapaswi wala hawawezi kabisa, hawana usafi huo, hawana utahara huo, hawana udhu hiyo mpaka waweze kuishika na kushuka nayo. Aliyoshuka nayo na akaweza kuiteremsha na kuteremka nayo na kuibeba ni msafi Jibril alayhi salam. Hii ni kauli katika akwali za wanawachuoni wa Kiislamu. Waislamu, Jibril alayhi salam miongoni mwa sifa zake Qur'ani inamuita kuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyotangulia kukwambieni. Katika Shuara 192 hadi 195 anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyomteremshia Qur'ani tukufu. Allah anasema wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Hii ni Ash-Shu'ara 192 hadi 195. Sikiliza tafsiri yake ya haraka haraka. Allah anasema, na bila ya shaka huu au hii ni uteremsho wa Mola mlezi wa walimwengu wote, ameuteremsha Roho mwaminifu juu ya moyo wako ili upate kuwa miongoni mwa waonyaji. Kisha akasema amekuteremshia kwa ulimi wa Kiarabu ulio wazi wazi kabisa. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, hotuba yetu ya leo ni fupi sana, nayo hofu yangu kubwa kifua kisije kikanikauka kama Ijumaa iliyopita, kwa sababu bado kifua changu hakijapona vizuri. Waislamu, tunaishi na malaika mkubwa kabisa, malaika mtukufu kabisa, malaika mtakatifu kabisa, Jibril alayhi salam. Na miongoni mwa majina yake, wasifu wake ndani ya Qur'ani tukufu, Qur'ani inamuita yeye kuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni balozi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwakilishi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaibeba kutoka kwake na kupeleka kwa mitume na manabii wake. Suali, kwa nini Jibril alayhi salam amewazidi kwa utukufu malaika Wote. Kwa nini Jibril alayhi salam? Ukisoma vizuri akhbari za malaikatu Rahman unaweza kuja kugundua pengine katika malaika waliotajwa kwa umbile na ukubwa na upana na upawa na usuperpower, Jibril alayhi salam anaweza akawa mkubwa kuliko wote. Kwa nini? Limadha? Kwa nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma arhamni fa anta bi rahim. Ikhwata al-islami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu, kwa nini malaika Jibril alayhi salam apate kutukuzwa kuliko malaika wote? Kwa nini yeye awe ndiye mtukufu? Kwa nini yeye aitwe kwa majina mengi mazuri mazuri? Ameitwa Ruhul Qudus, akaitwa Ar-Ruhul Amin, akaitwa Ar-Ruhu, akaitwa Rasulullah, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Kwa nini? Jawabu ni moja tu, Islam. Kitendo cha yeye kuteuliwa na kutekeleza yale majukumu yale, zile ujumbe, message, rasail anazobeba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupeleka kwa manabii wake na mitume wake. Hii ndio iliyompa heshima ya hali ya juu na iliyompa utukufu wa hali ya juu na iliyompa sharafu ya hali ya juu kupita hata wenzake wote. Wakati namsoma Jibril alayhi salam kupitia katika vitabu mbalimbali, hakuna pahala nilipoona mpaka sasa kama kuna malaika ana mbawa nyingi sana kuliko yeye. Inawezekana akawepo, lakini aliyetajwa katika vitabu wazi kama alivyotajwa Jibril alayhi salam, nimepata kumwona Jibril peke yake alayhi salam. Waislamu, katika kuhitimisha khutba yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia ndani ya Qur'ani tukufu kuna malaika amewaumba, wengine wana mbawa mbili, wengine wana mbawa tatu, wengine wana mbawa nne. Mwanzoni mwa suratu Fatir Allah anasema alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna mathna wa thulatha wa ruba'. Kisha akasema yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sifa zote njema, ahamidiwe, ashukuriwe Allah muumba mbingu na ardhi, aliyejalia malaika kuwa wajumbe wake, mitume wake, anawatuma kwa anaowataka katika mitume na manabii wake. Kisha akasema uli ajnihatin, kuna malaika ambao wana mbawa mbili tu, yani uli ajnihatin, malaika wenye mbawa. Kisha anakuja kufafanua hizo mbawa zenyewe, anasema mathna, wengine wanazo mbili, wa thulatha, wengine wanazo tatu, wa rubaa, wengine wanazo nne. Sasa ikiwa kuna malaika na mbawa mbili na kuna mwingine ana mbawa tatu na kuna mwingine ana mbawa nne, laqad thabata anil habibi sallallahu alayhi wasallam annahu raa Jibrila bi ummi aynayhi fi hayatihi wa fi umrihi marratayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti maisha yake alimuona Jibril live bila ya chenga, kwa sura yake ya kimalaiki, sura yake ya kimalaika. Anasema lahu 600 janah, ana mbawa 600. Vuta picha, mwenye mbawa mbili, mwenye mbawa tatu, mwenye mbawa nne na mwenye mbawa 600.
Alistahiki yeye kuwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake na malaika wake. Wa akhtim, nataka nihitimishe khutba yangu kwa hiki kisa kilicho kizuri kabisa. Laqad ishtaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kana yashtaqu dawman daiman liliqa'i Jibril alayhi salam li'annahu kana yanzilu alayhi bikalami al-malik al-jalil. Mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote anatamani Jibril kumteremkia siku zote, saa zote, muda wote. Laqad taakhara alayhi wa abtaa alayhi Jibrilu dhata fatra. Kuna kipindi Jibril alayhi salam akastop, yani upate kunielewa japo haikuwa hivyo, yani kama alikata mguu, yani kusema mtu anakata mguu kwa khiari yake. Sasa nakupeni mfano tu ili muweze kuelewa kwamba kama alikata mguu, japo hakukata mguu, bali yeye haendi isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fafariha bidhalika a'da'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, maadui wa Mtume Muhammad, wagomvi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili likawafurahisha. Wa adhau, wakaanza kueneza propaganda, wakaanza kueneza uongo bi anna Muhammadan wadda'ahu rabbuhu wa qalahu. Muhammad Mola wake amekwisha mchoka, Mola wake amemtema, Mola wake amemwacha, Mola wake amemsusa. Hakuna cha Jibrili wala babake Jibril, ana muda mrefu kichwa kinamuuma. Jibril kamsusa kakata mguu, jambo ambalo likaanza kumsononesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Famadha hadatha wa madha jara, kipi basi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Biidhni rrahmani jalla fi ulah sanarifuha fi lkhutbati alqadima. Allahumma a'izz alislam walmuslimin wa adhill alshirka walmushrikin wa dammir a'daaka a'daana a'daa ad-din wansur juyush almuslimin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم ارفع راية لا إله إلا الله في كل مكان. اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان. اللهم ارفع راية التوحيد في كل مكان. اللهم أغرز راية العقيدة في كل مكان. اللهم يا أرحم الراحمين أعزنا وأعز بنا بالإسلام. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
ما خلقت فأبدعت، وصورت فأحسنت، وملكت فدبرت، وشرعت فأحكمت، وقضيت فعدلت، وأمرت فيسرت، فلك الحمد من قبل ومن بعد. سبحان.